Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko vizuri? Tukufahamu jina lako na tufahamu jina lako kupitia tamthilia ya Vacation.
Naitwa Witness, lakini kwenye Vacation nimetumia Jolyn.
Jolyn.
Yeah.
Jolyn, kale katabia unako kiukweli ama ni katabia kamchezo?
Kimchezo mchezo.
Okay, tueleze Jolyn tabia yake.
Jolyn ni msichana ambaye alikuwa anampenda sana rafiki yake Pam. So akaamua kuwa chawa. Though sometimes alikuwa hapendi, lakini ilibidi tu awe kwa sababu alikuwa anampenda sana rafiki yake.
Okay.
Yeah.
Na familia yake yeye anajua kwa nini amefikishwa kwenye ile jumba? Yeye Jolyn.
Jolyn ni msichana ambaye ametokea kwenye familia nzuri, lakini alipelekwa pale kwa ajili ya kuandaliwa, kwa ajili ya kwenda chuo na nini. Yeah, so yeah.
Lakini akachukulia poa.
Yeah, alienda pia kwa sababu ya rafiki yake Pam.
Kwa hiyo Pam alimwambia kwamba anakwenda kule, kwa hiyo na yeye akasema nataka twende pamoja.
Always together.
Rafiki huyu ni kiboko. Ukisikia ma loyal friend ndo hao. Hem, tuambie tukio moja ambalo Jolyn alilifanya la ajabu wakati anampambania Pam
Wakati nampambania Pam.
ambalo unalikumbuka.
Wakati nampambania Pam. Aha.
Kwa sababu kuna
Kwa sababu kuna kipindi ambacho mimi mwenyewe nilikuwa like namuonea wivu. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa nafanya vitu ili yeye ajisikie vizuri, lakini kuna muda deep down sio kama napenda. Nafanya tu. Yeah, so.
Okay. Kuna wakati ambao alikuwa ana crush na boyfriend mmoja pale kwenye ile mjumba.
Yeah.
Na yule boyfriend kama vile na pia ulikuwa na crush naye.
Ndio.
Tukio hilo lilikuwaje kati yenu?
Ilikuwa ngumu kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu, ni rafiki yangu. So ilikuwa ni ngumu mimi kum blackmail na kwenda kumseduce mtu ambaye najua Pamela anampenda. Yeah. So ilikuwa ngumu.
Kwa hiyo ukakaza roho.
Nikakaza roho. Love first.